Vuma Online TV.
Hii ni Vuma Online TV, mimi ni Daniel Nicholas. Habari za wakati huu kwako mtazamaji wa Vuma Online TV popote pale ulipo. Bila shaka upo mzima na unaendelea vizuri. Nikushukuru kwako wewe ambaye unafuatilia na umekwisha kusubscribe kuwa mfuasi wetu. Nikusihi tu endelea kufuatilia. Vile vile wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unasikia na kutazama chaneli yetu ya Vuma Online TV, tafadhali subscribe kwa kubofya neno subscribe ili uwe mfuasi wetu, na unapofanya hivyo utakuwa unapata taarifa zetu, habari, matukio na makala zetu mbalimbali kila wakati tunapoweka kupitia chaneli yetu ya Vuma Online TV. Lakini pia usiache kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Mimi ni Daniel Nicholas. Habari kubwa tulionayo leo ni kuhusu Paul Makonda ambaye siku chache zilizopita, takriban wiki moja hivi, aliteuliwa na kuapishwa kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Arusha, ambapo hapo awali kabla ya kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha alikuwa ni katibu itikadi, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi. Nafasi ya Makonda kwa sasa imechukuliwa na Amos Makalla ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, na nafasi ya Makonda kwa sasa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha mpya amempokonya John Mongella ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Jana tarehe 8 mwezi wa 4 2024, Paul Makonda amewasili rasmi kwa mara ya kwanza mkoani Arusha kwa ajili ya kuanza kazi yake ya kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Wakati akiwasili mkoani Arusha, Paul Makonda amepokelewa na watu wengi ikiwemo viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na wananchi wa mkoa wa Arusha. Baada ya kupokelewa kwa mara ya kwanza, Paul Makonda akianza kazi yake, amezungumza na Watanzania wananchi kuwataka wamwamini kuwa yeye ni mkuu wa mkoa mpya wa Arusha na kamwe hatawaangusha na atakuwa mstari wa mbele katika kuwatetea wananchi wanyonge ambao wananyanyasika na watu wenye mamlaka na vyeo vikubwa kwao. Paul Makonda amezungumza mambo mengi ambapo ametaja maeneo kadhaa akitaka marekebisho ya haraka ikiwemo haki za watu kupata vibali halali bila usumbufu katika kumiliki ardhi, mgao wa maji kupitia idara ya maji kuhakikisha wanaweka mfumo mzuri wa utoaji maji kupitia mita kwa haki na usawa. Lakini pia amezungumza kuhusiana na haki ya kupata dhamana mahakamani na mengine mengi. Wakati akitimisha akiwaaminisha wananchi wa Arusha, ameonesha ishara ya kuapa huku akiwataka wananchi watakaponyanyasika katika maeneo yao, kwa yeyote afike ofisini kwake naye atakuwa tayari kumtetea. Hiyo ni mara baada ya kufika tu kwa Paul Makonda hapo jana. Tutaendelea kukuletea mengi zaidi, endelea kufuatilia Vuma Online TV. Yapi maoni yako kuhusu kiongozi huyo mpya na mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paul Makonda? Tuandikie hapo chini ya video yetu. Mimi ni Daniel Nicholas.
Vuma Online TV.